Mwana mfalme wa nchini Uingereza Prince William amejikuta akikosolewa vikali kutokana na kauli yake aliyoitoa ambayo imetafsiriwa kwamba ni ya kibaguzi. Na hii ni baada ya kuwa amekwenda kutembelea katika kituo kinachoitwa Ukrainian Cultural Center huko London. Ni kituo ambacho ni kwa ajili ya kuhifadhi utamaduni wa Ukraine kule nchini Uingereza. Hasa alikwenda pale katika kuzungumza, kuwapa moyo kutokana na vita ambavyo vinaendelea nchini Ukraine kutokana na uvamizi wa Urusi. Akawa amesema kauli hii ambayo anasema, "It's very alien to see this in Europe. We are all behind you." Akimaanisha kwamba sio kawaida kwa Ulaya kuona matukio kama haya ya vita na vitu kama hivyo. Sasa hiyo ni kauli ambayo yeye aliishia hapo, lakini vyombo vingi vya habari vimetafsiri kwamba kimaanisha vita ni hutokea zaidi katika mabara ya Afrika, Asia na Ulaya sio kawaida. Ni kitu ambacho ameitreat kama Ulaya ni sehemu special sana, kwamba vitu kama hivyo hutokea sehemu zingine, lakini kwa Ulaya ni very alien. Sasa hiyo imetafsiriwa kama ni kauli ya kibaguzi. Nimeona majarida mbalimbali na watu mbalimbali ambao ni watetezi wa haki za watu weusi, lakini pia watu wa Asia wanasema kwamba hiyo moja kwa moja Prince William kauli yake imekuwa ya kibaguzi. Na hiyo sio mara ya kwanza kwa familia hii ya kifalme nchini Uingereza kuingia katika skendo ya kuwa wabaguzi. Nakumbuka kwenye ile interview iliyofanywa na Oprah Winfrey ambapo mke wa Prince Harry ambaye ni Meghan Markle alidondosha bombshell, alidondosha tuhuma nzito kwa familia hiyo kwamba ni wabaguzi, kwa sababu walikuwa wana hofu, wanajiuliza kabla hajazaliwa mtoto wake Archie kwamba siku akizaliwa, je, atakuwa mweusi kiasi gani? Kiukweli hiyo ni skendo ambayo ilivuruga vuruga kabisa familia ya kifalme ya huko nchini Uingereza. Sasa hivi jina la Prince William limeingia kwenye headline pia kutokana na kauli yake hii. Na hivi karibuni wametokea wazungu wengi sana wakisema hivi kauli zenye kufanana kama ya Prince William kwamba vita inatokea katika nchi ambayo ni iliyostaarabika, civilized, tofauti na mataifa na zile zinazotokeaga labda kule Palestina ama zinazotokea kule Afrika na vitu kama hivyo, kwa sababu ni kitu ambacho cha kibaguzi. Unajua, nilikuwa nawaza baada ya kusoma hii story kwamba kwa wazungu ubaguzi ni kitu ambacho ni default setting, yani kipo, yani sometimes anaweza akaongea kauli pasipo kupenda ama pasipo kujua, lakini kwa sababu it's a default setting, kwamba ile white supremacy, kwamba wao kuna mambo ambayo hawawezi kuyafanya ama kuna vitu haviwezi kutokea katika mazingira yao. Kwa hiyo anaweza kujikuta ameongea tu pasipo yeye kudhamiria, lakini kwa sababu it's something that iko katika damu yao subconsciously, yani anaongea pasipo kujua, basi wanajikuta hivyo. Kwa mfano, huyu ripota mmoja, ripota wa CBS News anaitwa Charlie D'Agata, alisema, "Ukraine was not a place, with all due respect, like Iraq or Afghanistan that has been conflict raging for decades. This is a relatively civilized, relatively European. I have to choose my words carefully too. City, one where you wouldn't expect that or hope that is going to happen." Unaona? Kwa hiyo unaona alichokuwa anasema hapa, hii kauli yeye alikuwa iliongea kawaida kabisa, na ndio maana akawa anasema inabidi nichague maneno vizuri, lakini kauli yake ilikuwa kibaguzi kwa sababu pasipo kujua yeye akili yake inaamini kabisa kwamba vita nadra kutokea katika nchi zilizostaarabika kama Ukraine. Ni kawaida kutokea kwenye nchi kama Iraq, Afghanistan ambako wamekuwa wakikumbwa na vita kwa miongo. Huyu Charlie aliongea hiki akidhani anaongea ni kitu cha kawaida, lakini kimemkosti vibaya mno. Alikuja kuomba radhi baadaye. Lakini kuna ripota mwingine wa ITV anaitwa Lucy Watson, yeye alisema, "Now the unthinkable has happened in Ukraine, and this is not a developing third world nation. This is Europe." Unaona? Yeye anasema kile ambacho hakifikiriki kinatokea Ukraine, na hii sio nchi inayoendelea, nchi ya dunia ya tatu. Hii ni Ulaya. Ndio maana anasema kwamba kwa wazungu au kwa baadhi ya wazungu, ile white supremacy, ile kuona kwamba wao ni watu special, imeumbwa kwao. Kwa hiyo wanajikuta wanaongea hizi kauli, lakini zimekuwa zikiwa cost sana hawa watu. Na unaona sasa hivi pia Prince William naye amejikuta katika skendo kama hii hii kwamba it's very alien to see this in Europe. Kawaida kutokea kwa Afrika, Asia na mataifa mengine. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.